Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo, Umoja wa Mataifa: machungu ya raia ndiyo kichocheo changu cha kupaza sauti, asema mkuu wa haki za binadamu. Atakayetumia JUJU kufanikisha usafirishaji haramu kukiona cha mtema kuni. Na leo katika Mashinani tunakutana na Seneta Isaac Mwaura kutoka Kenya, ambaye ni mlemavu wa ngozi na anachagiza jamii kuhusu haki za watu wa ulemavu wa ngozi. Usibanduke. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube UNNews Kiswahili kutoka hapa New York, Marekani, na mimi ni Patrick Newman nikikusalimu leo Agosti 15 mwaka 2018. Tuanze habari zetu. Kamishina mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa Zeid Ra'ad Al Hussein amesema machungu wanaopitia wahanga wa ukiukwaji wa haki za binadamu ni shinikizo kubwa kwake yeye kuzungumza bila uoga. Taarifa kamili na Assumpta Massoi.
Kamishna mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa Zeid Ra'ad Al Hussein amesema machungu anayopitia wahanga wa ukiukwaji wa haki za binadamu duniani ni shinikizo kubwa kwake yeye kuzungumza bila woga.
Threaten to speak out, you don't grab their attention. And I would rather err on the speaking out part than staying silent.
Ni Zeid Ra'ad Al Hussein, kamishna mkuu wa sita wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa, wakati akihojiwa na idhaa ya Umoja wa Mataifa wakati huu ambapo anahitimisha jukumu lake. Mazungumzo hayo yalimpatia fursa ya kutafakari sio tu utendaji wake, lakini pia kile kilichomsukuma kuwa na msimamo alionao.
I met with the real pressure on this job comes from the victims and those who suffer and expect a great deal from us.
Shinikizo kubwa kwenye kazi yetu hutoka kwa waathirika na wale walioko kwenye machungu ambao wana matarajio makubwa kutoka kwetu.
And that's the pressure that I think matters most and is most consequential on us in terms of the need to do the right thing.
Na hilo ndilo shinikizo ambalo ni muhimu zaidi na lina athari kubwa kwetu, hasa katika kufanya jambo sahihi.
Kamishna Zeid akatoa mfano wa kisa kimoja.
I met with four young girls. They had been sentenced to 30 years in prison for, and they claimed
Nilikutana na wasichana wanne, walikuwa wamehukumiwa kifungo cha miaka 30 jela kwa kuwa na wakidai ilitokana na dharura ya kiukunga. Hizo zilikuwa ni mimba zilizotoka bahati mbaya.
these were obstetric emergencies, these were miscarriages.
Serikali ilidai kuwa mimba zilizotolewa makusudi, na nilipozungumza nao na nilikuwa na timu yangu yote, ofisi yangu ilikuwa hapa.
The state claimed that these were terminations of pregnancy. And when I sat with them, and I had with me a full team, my office was there, and I think within the space of about 10 minutes, we were all weeping.
Nadhani ndani ya takriban dakika 10 sote tulikuwa tunalia. Tulitokwa na machozi kwa sababu machungu yao yalikuwa ya kupindukia.
We were in tears because their suffering was so extreme.
Bwana Zeid akasema kwa kuzingatia jukumu la kamishna mkuu wa haki za binadamu la kutetea waathirika, msimamo wa kupaza sauti ni wajibu. Hivyo akasema,
I don't believe anyone holding this position, even if they felt differently, ultimately can conduct business in a manner that departs too radically from the way that I've done it or my predecessors have done it.
Siamini kama mtu anayeshika nafasi hii, hata kama atakuwa na mtazamo tofauti, anaweza kutekeleza majukumu kwa njia ambayo haitokuwa na msimamo mkali kama nilivyofanya mimi na watangulizi wangu.
My belief is if you try to depart, you're going to hear it.
Imani yangu ni kwamba iwapo utajaribu kwenda pembeni, utasikia tu, na itakuwa si vyema kwako kwa sababu utasikia kutoka kwa watu ambao wanakabiliwa na machungu.
You're going to hear it. And it will be extremely unpleasant for you because you're going to hear it from the very people who are suffering.
Kamishna huyu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa anahitimisha jukumu lake tarehe 31 mwezi huu wa Agosti, na nafasi yake inachukuliwa na Michelle Bachelet kutoka Chile aliyethibitishwa na Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa wiki iliyopita.
Baada ya miaka 7 ukimbizini ndani ya nchi yao, hatimaye shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR limeanza kuwawezesha baadhi ya wakazi wa jimbo la Tawergha nchini Libya kurejea nyumbani kwao. Taarifa kamili na John Kibego.
Bi Amina na mwanawe Sohaibu ni miongoni mwa zaidi ya wakimbizi wa ndani 40,000 kutoka muji wa Tawergha ambao walilazimika kukimbia vita vya wenyewe kwa wenyewe mwaka 2011 vilivyolipuka katika jimbo la Misrata na vitongoji vyake. Toka hapo ni miaka 7 ambapo yeye na jamaa zake wanaishi katika makazi ya kuhamahama yaliyopo nje kidogo ya mji mkuu Tripoli.
قريب سنة و
Tuliishi katika chumba kimoja kwa zaidi ya miaka 2. Nilipikia humo na kulala humo humo mpaka wahisani walipotusaidia.
فيهم يعني ساعدوني الحق يعني.
Wingi wa watu na ukosefu wa mahitaji muhimu umefanya makazi hayo kukosa hadhi ya kuishi binadamu, hivyo kusababisha UNHCR kuingilia kati ili kuokoa maisha maelfu ya wakimbizi wa ndani nchini humo.
أكيد بروح.
Ni dhahiri nataka kurudi nyumbani na kuishi Tawergha ili tuwe salama bila na wasiwasi. Sitaki kuona watoto wetu wakitekwa nyara na hatutaki kushambuliwa. Ningependa kwenda nyumbani katika hali ya usalama.
نبي نعدي عليه صح.
Amina anatamani mwanawe Sohaibu akapaone nyumbani kwao kwa kuwa amezaliwa ukimbizini.
Zaidi ya Walibya 180,000 wako kimbizini nchini mwao kufuatia migogoro ya kivita inayoendelea nchini humo tangu mwaka 2011 vilivyosababisha Muammar al-Gaddafi kuondolewa madarakani.
أكيد بروح نعيش في طاورغاء، بس نبي الأمان، نبي نتوقف.
UNHCR na washirika wake wamekuwa mstari wa mbele kuwawezesha maelfu ya wakimbizi kurejea nyumbani.
Punde ni mashinani ambapo tunakutana na Senator Isaac Mwaura kutoka Kenya ambaye ni mlemavu wa ngozi akichagiza jamii kuhusu haki za watu wenye ulemavu hususan wa ngozi. Usibanduke.
Mambo mapya.
Wavuti mpya wa idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa
Pata habari za UN katika mwonekano mpya,
ikikuletea taarifa kwa maandishi, sauti, video na picha.
Fungua sasa ukurasa huo www.news.un.org.
Ni habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube UNNews Kiswahili kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, na mimi ni Patrick Newman. Tunasonga mbele. Kufuatia kitendo cha baadhi ya wasafirishaji haramu wa binadamu huko Afrika Magharibi kudaiwa kutumia nguvu za giza au JUJU kama tishio kwa wale wanaosafirishwa, shirika la uhamiaji la Umoja wa Mataifa IOM limekutana na msemaji wa chifu mmoja ambaye amechukua hatua kuondokana na fikra hizo potofu. Taarifa zaidi na Siraj Kalyango.
Wa nchi ambako ni njia ya asilimia 94 ya wanawake wa Nigeria wanaosafirishwa kiharamu.
I don't know where it came from. But
Hapa anakutana na maafisa wa IOM. Chifu Igbe ambaye ni msemaji wa kabila la Oba nchini humo anaweka bayana kuwa idadi kubwa ya wasafirishaji haramu wa binadamu hulaghai watu kuwa ili safari yao ya kwenda kusaka maisha bora Ulaya iwe salama na mafanikio ni lazima walipe kiasi cha fedha kwa waganga wa jadi na wabebe kinga au JUJU.
it is just to create fear in them.
Ni kwa ajili ya kuwajengea hofu.
That's what it's all about.
Kwa hiyo wakifika huko wanaendelea kulipa fedha tena, wakati mwingine kiasi kikubwa kuliko walichoahidi nyumbani, lakini wanalipa wakiamini kuwa JUJU itawaua iwapo hawatalipa.
So when they get out there, they charge, keep paying until they say it is finished. At times they pay much more than what they were if they don't pay.
Hata hivyo, amesema baada ya kubaini hilo ni tatizo kubwa na kutambua kuwa JUJU yoyote haiwezi kufanya kazi iwapo Oba ambaye ni mtawala wa kabila la Yoruba atasema hapana.
The Oba decided to everyone, the traffickers and the trafficked and their families, that this thing should stop.
Oba aliamua kuweka wazi kwa kila mtu, iwe wasafirishaji au wasafirishwaji na familia zao, kuwa hiki kitu lazima kikome. Vitisho vya JUJU vikome, na visipokoma, yeyote anayehusika navyo atajilaumu mwenyewe.
Juju threats should stop.
Popote pale ulipo, Benin, Uingereza, Lagos au Abuja, Oba anasema hiki ndiyo kitakupata iwapo hutaacha.
And if they do not stop, anybody that still engages in them will have him or herself. You have yourself to blame.
Msemaji huyu amesihi watu kusaka mbinu sahihi za kuingia ugenini badala ya kupitia njia zisizo rasmi.
Na sasa ni mashinani ambapo tunakutana na Senator Isaac Mwaura kutoka Kenya ambaye ni mlemavu wa ngozi akichagiza jamii kuhusu haki za watu wenye ulemavu wa ngozi.
Tuambie Wakenya na watu wa Afrika Mashariki, mauaji ya watu wenye ulemavu wa ngozi yanakithiri, yanatukosea heshima, yanatudhalilisha, yanatukosea nafasi ya kuishi, na hakuna mtu yote ambaye ana haki ya kuondoa maisha ya mtu mwingine. Sio Biblia imekataa tu, bali sheria zetu zote ambazo tunaziweka, hata mkataba huu wa watu wenye ulemavu kipengele cha 10 kina hususan mambo ya kwamba kila mtu ana haki ya kuishi. Kwa hiyo pia tujumuishe jamii, tuhamasishe jamii na tuweze kuonyesha mifano mema, ili watu wakiambiwa kwamba haiwezekani wanakumbuka kuna mwingine ambaye tayari ameshafanya vile.
Naam, na kwa maoni hayo kutoka kwa Senator Isaac Mwaura ndivyo nahitimisha habari za UN kwa siku ya leo kutoka hapa makao makuu jijini New York. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa habari zingine. Pia waweza kusubscribe kwenye YouTube channel yetu UNNews Kiswahili. Kutoka hapa makao makuu jijini New York, mimi ni Patrick Newman.